Familia yangu haina amani, mimi mwenyewe haina amani kutokana na hayo madeni ya yule askari.
Hapo nikiwa nina umri wa miaka 20 tu nikaolewa. Nikaolewa, bahati nzuri nikabahatika nikapata mtoto wa kwanza. Wakati nina mimba ya mtoto wa pili, kwa sababu watoto wangu mimi nilipata mimba ya mtoto akiwa na miezi 7 bado mdogo. Wakati nina mimba ya mtoto wa pili, hapo ndo akaanza sasa kunipiga. Nakumbuka hiyo siku anaondoka asubuhi, anakuachia labda shilingi 1500. Muona 1500 inabidi sasa uamke, labda utafute wale wamama wanaopita na chai ya maziwa unywe. Mchana ukisikia njaa nilikuwa naenda kununua Mo Energy zile na kunywa, sababu ilikuwa nikinywa vile nakuwa nasikia nguvu. Mama ananiambia wewe mjamzito, hivyo vitu hutakiwi kunywa. Na mama, sasa mimi nafanya nini? Nenda kwa wazazi wake kashtaki. Basi usiku nikatoka nikaenda mpaka kwa mama yake, marehemu mama yake, nikamuelezea. Akaniambia, maana saa nyingine sasa unaingia ndani kwenye kabati unakuta hela milioni 5, 6 mpaka 10. Anakwambia zile hela unazoziona pale ni za mjengo, anajenga huko, sio hela za kuchezea wala nini. Kwa hiyo nikawa sipati msaada. Basi ikawa inaenda, nikawa naumwa sana, hali ya mimba inanisumbua. Nikamwambia naomba unitafutie msaidizi wa ndani, mtoto bado mdogo anahitaji kila wakati nikae naye, na hii nyumba mimi nashinda peke yangu, naomba unitafutie msaidizi nikae naye. Akaniambia mimi sina uwezo wa kuweka dada wa kazi. Mamangu akamuita akamsema, nikamwambia mama, mimi kama ndio hivi mimi sitoweza, mimba inanisumbua sana, ninaumwa, mtoto bado ni mdogo, ni mchanga, hawezi kukaa mwenyewe, analia, siwezi kufanya vitu vyote, na bado akija ananifokea, uoshi vyombo, ufui nguo, hizi nguo zangu nimeziweka toka jana ziko hapa, makelele. Mamangu akatuita kikao, mimi nikamwambia mama, kama ndio hivyo mimi acha tu nirudi, sitoweza. Basi akasema sawa, tafuteni tu dada wa kazi wa 30,000, mimi ndo nina uwezo wangu kulipa. Basi nikatafuta dada wa kazi, lakini haikuwa hiyo 30,000. Nikaa anatoa 30,000, mimi natafuta hela naongezea hiyo shilingi 20,000, ikawa jumla 50,000. Nikaenda. Siku ya kwanza nakumbuka amerudi nyumbani, kakutwa vyombo vya tangu jana vipo, mtoto analia, nimekaa ndani namsubiri, maana nilikuwa namsubiria yeye aje ndo anakuja labda na chips na kula. Alivyofika pale akakuta vyombo havijaoshwa, nguo nje hazijafuliwa, akaanza kunitolea maneno ya nini, we mchafu sana, mwanamke mchafu sana. Akaanza kunipiga, tukapigana hiyo siku. Nakumbuka alinipiga mpaka tukavunja vitu, sijui TV, maredio. Nikarudi kwa mama kwenda kukaa. Kwanza niliondoka usiku huo huo, niliondoka nikaenda nikalala, kulikuwa kama kuna ki guest house jirani. Asubuhi ilipofika nikaenda kwa mama. Mama akamuita akamsema, akamwambia haya sio maisha, unampiga mwenzako ni mjamzito, sasa hivi maisha yenyewe yamekuwa mtu unamgusa kidogo anakufa. Sawa mama, mimi sio akili yangu, mimi sielewi sijui kwa nini nimempiga. Akakaa akasuluhishwa, nikarudi. Nikajifungua mtoto wa pili. Nilipojifungua tukahama ile sehemu tulikuwa tunakaa, tukaenda sehemu nyingine. Baada ya kwenda sehemu nyingine, kuna kipindi nilikuwa nauza tu vitu, yani hereni online. Nikaa nimetoka nimeelekea Mabibo kumpelekea mtu hereni. Alivyorudi akamuuliza dada, mama Mo yuko wapi? Akamwambia mama Mo ameondoka. Kaondoka tangu saa ngapi? Toka asubuhi. Haya, akarudi akaniuliza uko wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa Mabibo. Sasa nikaa nimeacha simu yangu, mimi niko jikoni nachemsha maziwa kwa ajili ya watoto. Ile simu ikaita. Akapokea, akasikia mtu akamwambia, Vidora, naomba ninunulie umeme hapo, nitakutumia hela asubuhi. Huyu nani? We nani? Sababu sauti ilikuwa ni ya kiume. Mbona akasema huyu ni mwanaume wako. Akasema kaka, mimi uso mwanamke wangu, mimi nafanya naye biashara. Hapana, biashara gani unazofanya naye? Akanipiga siku hiyo usiku, nenda kwenu bwana, mwanamke gani malaya, malaya sana, ondoka kwenu. Mimi nikamwambia siwezi kuondoka nyumbani na watoto wote wawili, wewe ndo uondoke utuache hapa. Basi asubuhi ilivyofika akaamka, mimi nikajiandaa, nilikuwa naenda kwenye harusi. Wakati nimetoka nijiandae niende saluni, akaanza tena makelele, nikaa nimekimbia, akaa amenifuata nyuma, kulikuwa kama kuna mto, akanipiga mtama, watu wakaanza kujaa, akaanza kunipiga, yani nilikuwa nimebeba simu, akaipasua begi, pochi, akachana chana, akaanza kunipiga mbele za watu. Mbona mimi nikaa nakimbilia nyumba ya jirani, wakati naingia hivi akaokota jiwe kubwa akalipiga, akanirushia. Pale pembeni kwa kuna mtoto wa kutambaa amekaa. Watu sasa ndo wakaanza kumvamia, mtoto ungempiga, akakimbia. Alivyokimbia hapo hakurudi tena nyumbani, akasafiri.
Akampigia simu mama, mama mimi sielewi, sijui sio akili yangu, nashangaa tu nimempiga, ila nimekuja huku nyumbani Mtwara, nimeonana sijui na ustazi, ustazi ananiambia sijui kuna watu hawapendi ndoa yetu wanatuchezea. Mimi nikamwambia mama, kwa hapo tulipofikia mimi siwezi, maana nilikuwa nina majeraha, mtu anayenipiga hivi. Mamangu akasema labda anayoyaongea ni kweli, ngoja tumsubirie aje. Akarudi akakaa kikao, akakaa na mama, akaomba atajirekebisha, tukarudi. Akanipiga tena mara ya tatu. Ile aliponipiga mara tatu nikakimbia kwa rafiki yangu maeneo ya Temboni, tukawa tumegombana. Nikamwambia mimi naomba unipe talaka yangu, sitoweza. Akaniambia sawa, talaka tu kitu gani? Talaka tu. Talaka nitakupa. Kweli akaandika talaka. Asubuhi mama akanipigia simu, haya sasa talaka imeletwa. Kwa nini hamkai kwa amani? Mtoto wao utamlea vipi peke, watoto utawalea vipi peke yako, watoto wote wawili? Mama akaanza kuongea. Mimi nikamwambia mama, mimi sitoweza, na wewe ndo maana mamangu mara nyingi ndo alikuwa anajaribu kusawazisha mambo. Mimi ni muda mrefu sana nilikuwa tayari nimeshachoka, kwa sababu makelele, ukienda huku nyumbani kwao unaonekana wewe ndo una matatizo, yani hupati msaada wowote, huna popote pa kuendea kuomba msaada. Yeye yani kwa sababu yeye ni amenipita kama miaka 12, kwa hiyo una akili za kitoto, kila kitu una akili za kitoto. Basi siku hiyo nikaenda, nilikuwa niko na mwanangu mdogo. Nikarudi nyumbani kule Mbezi, kwa tunakaa Mbezi, kwenda kwa mwanangu mkubwa kumchukua, akanifungia mlango, hamna kutoka. Kama tumeamua kuachana, beba mizigo yako yote uende kwa mama yako. Nikamwambiaje, mamangu mimi ndo anayenisaidia, mimi ndo ninayemsaidia mamangu na wadogo zangu. Naenda kule kwa mama, naenda kukaa kwa nani? Wewe ndo utoke hapa ama unilipie mimi kodi niende nikakae na watoto wako. Siwezi kumlipia malaya kodi mimi, salipiwe na watu wengine. Lakini hapo hakuwahi kunifumania, hakuwahi kukuta hata message wala chochote ambacho kinamfanya mpaka yeye mimi aniite malaya. Basi akaondoka siku hiyo, mimi nikaa nimeendelea na watoto, akakaa amekaa huko anatokomea, baadaye akarudi tena. Alivyorudi niking'ang'aniza namgongea dada, saa nyingine mimi nipo kazini, anarudi huko anamgongea dada, nikirudi namkuta. Basi nakumbuka ilikuwa ni mwaka juzi, mwaka jana mwanzoni kwenye mwezi wa 3, watoto wakawa wameenda likizo, wakawa matumizi yakawa madogo. Nikampigia simu mama, nikamwambia mama, baba Musa hivi hanipi chochote, nataka niwachukue watoto niwapeleke kwa babangu mdogo, ndio babangu mlezi alionilea, wakakae huko. Mama akakasirika, kwa nini unawapeleka kwa babako mdogo wakati mimi nipo? Nikamwambia mama, mimi sasa hivi sina uwezo wa kuwahudumia, mambo ni mengi, naomba niwapeleke kwa baba mdogo. Nikawachukua watoto nikawapeleka sehemu moja inaitwa Mwanagati. Wakakaa kama mwezi mmoja na nusu, lakini sikumwambia kwa sababu hata babangu sikumwambia chochote kitu gani ambacho napitia. Kwa hiyo sasa watoto wamekaa mwezi na nusu, mamangu mdogo akabidi nitafute Dora, njoo uje kuchukua watoto wapeleke shule, watoto wamekaa sana, watoto wanazidi kuwa watundu. Nikaenda nikawachukua wale watoto, nikaenda nikawapeleka kwa wifi yangu. Kwa sababu wifi yangu alikuwa anajua kila kitu. Kwa sababu wiki kama 3 nyuma alikuwa haendi kazini. Anakuja nyumbani pale anashinda muda wote. Yaani mimi ndo ninaenda kazini, yeye haendi kazini. Nikimwambia nenda kazini unisaidie majukumu, anasema kazini tunaenda kwa rotation, kuna mtu amekufa na corona, sijui, kwa hiyo wengine tunaingia jioni, wengine tunaingia usiku. Nikamwambia hicho kitu hakiwezekani, kazi gani ambayo unaingia usiku? Ndo hivyo bwana. Akaondokaga akasafiri, akawa ameenda mbuga za wanyama, amekaa kama wiki 2.